Bwana Yesu asifiwe. Naitwa John Justin Uriro, nimeokoka na mpenda Yesu, nimetokea Arusha mjini. Nina ushuhuda. Nilikuwa naumwa na macho kuanzia form 2. Macho yalikuwa yananisumbua darasani, nilikuwa sioni sometimes. Nilikuwa nateseka, lakini nilikuwa sijui kama na tatizo la macho, kwa hiyo nilikuwa na meza painkillers. Baada ya kugundua kwamba naumwa na macho, nikanunua miwani. Kwa kweli kuna muda nilikuwa inabidi nivae miwani, lakini mimi sipendi kuvaa miwani. Kwa hiyo sometimes navua miwani and then nakaa bila miwani na inanifanya macho yanaharibika. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu na nakuja hapa mbele naombewa kwa matatizo sugu na Mungu akaniponya.
My name is Gladness from here in Arusha. I was suffering from eyes, but before I didn't know I was having problem with my eyes. I thought it was just a headache. So always when I have a headache, I was having painkiller. And the problem went on, and then later on I had to use spectacles, but I didn't like to use spectacles, so there are times where I couldn't wear them. But later I came here, Baba, whenever he was praying for chronic pain, I could come up, and the Lord has healed me.
Na pia na ushuhuda wa pili, mimi nilikuwa na matatizo ya miguu nilivyokuwa pia form 2. Nilikuwa na vimba miguu inauma, nashindwa kutembea, wenzangu darasani wananisaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hiyo pia ikanisababisha nikawa napata vidonda vikubwa, vinauma, vinachoma, vinawasha, nateseka, nalia, and Mungu akaniponya na vimebakia makovu na sijawahi vimba miguu tena na natembea.
Another testimony, I was having a problem when I also was informed too, my feet could get swollen all the time. Sometimes a lot of my friends had to help me walking, and sometimes I get wounded, and it was hard for me. But now God has healed me. I walk and everything is okay.
Namshukuru sana Mungu kwa sababu amenitetea kwenye afya yangu, masomo yangu na katika uchumi wa wazazi wangu. Namshukuru sana Mungu. Amina.
I thank God He has healed me, saved my family, and increased the finances of my parents. Amen.